Actually, this is the time when you realize you're actually alone. And if you don't have a family, you feel that effect. Msimu ya Dec ndo unajuanga who are your friends. This is the time you realize the people you call friends, the people you call family, and life hits hard. Yeah, this is the time you realize how deep this is it, how deep life is. Niko hapa na kunywa tu maji ya ndimu hapa imechanganyishwa na nini, majani chai. Tuchape podcast au sio? Yeah. So wase wameishia home, watu wako na wazazi wao, wako na majamaa zao, kuna wale wako sherehe. There are those guys wako sherehe, kuna those guys it's time now kufanya family gatherings na nini. And this got me thinking how many people right now they're feeling the same way, they're feeling alone. How many people are feeling actually alone? Some of those guys, some of us wenye hatuna wazazi, some of those wenye wazazi wetu walitutangulia kwenda kwa baba ama kwenda where they went. It feels different. It feels different, and I will want to encourage, or let's encourage one another. You can comment, you can text me via my number. We can have a conversation, we can talk, we can create a network. Can create a network, because if people come together for a common reason and you have something in common, so it can be a sort of encouragement. This is the time life hits hard. This is the time you sit down and think of life, you think of what have you achieved and how many people you have impacted, or how much you have achieved, and even think of even how much your relatives depend on you, and you still not yet there. You depend on yourself, and there's so much pressure coming with the age, to marry ama kuolewa, kuoleka, all those things, kupata watoto, kupata pesa, kupata kazi. There's so much going on. Hata kwa mtandao, feel, you see people, you see everything. Kasai, you see people, family, watu wana post wakiwa happy together. But I think in a nutshell, there's so much that gets hidden in beneath the people's smiles, and people, they are not actual genuine as they say or as people perceive to, because you will see people, yes, smiling and yes, they are having fun, but when you are in need, you try and contact or call such people, maybe in your circle, friends.
They won't come through. So according to me, friendship is overrated. Friendships are overrated, and there's no real friendship. People just have people who have connections, but they use yani people use one another, unaona, like watu hutumiana, like based on the time mko na wao or you guys are together. So there's nothing like friendships, nothing like friendships, ile ati like for example hii Christmas season, eh? Christmas actually iko in today's date 22nd. So in 2 days or 3 days you'll have Christmas. You'll see when out of that you see people, the people who spend their day having fun with the family in the clubs, even in police cells. And when sometime when you get arrested and you try to scroll down your phone and see who can I call, but who are my friends, try and see that and try to call people in your contact list, and you'll tell me who will come through for you. So you'll see, you'll find one or two people who will respond or come through for you, but many people will not come through for you. So that's why friendships are overrated. So tell me in the comment section that what do you think about this topic? Do people feel there is a real connection in the friendships, or do we use one another based on the time and based on what we are doing at the moment? Because take a scenario that you have changed your location, you have changed your job, you've gone to another new location, you have gotten new friends or new pool of people. You will socialize with them, you'll integrate with them, and that becomes your pool of friends. Yeah, friends in court. When you go to somewhere else, you'll find like another network of people, you see. So you will, based on the level you are, you will attract a certain number of people, and that's what we call friends. But that's why you'll see people saying, huyu msee alipata job akatusahau, ama aliomoka akatuacha mtaani, akatuacha gizani. It's because that's like you guys had something in common na huyu msee alitoka, unaona, like ali elevate. So when you elevate, it's like you change class, you know, you change class, and class yenye ulikuwa umetoka umeenda another class, but people will say ana kiburi ama anaringa, alipata job, sasa siku hizi hatupigii simu ama like honestly speaking, ukitoka ile level umetoka, you'll continue associating yourself with the same people you are. For example, kwa jobless pale kwa base mnachapa jaba, mastori mingi, but works. Many, many people wata elevate, watoke hiyo hood. Very few people watarudi kwa ile mtaa walikuwa na waanze kuhang out na wale wase. You can go back to even uplift them, but si kurudi kwa base ati mnaongea hapo hivyo. Unaweza fanya maybe one or two times, but in real sense you will elevate your number of networks and the people, the friends you are with. So we stay with the networks of people where we are based on the class we are in. So like right now, there are people who are saying they are calling others like fake friends and others whatever. They're not fake friends. You guys are associated with together when you had something in common, and when maybe one of you elevated, they went and gotten New pool of people, pool of friends. So it's a huge debate. It's debatable. So you're okay to debate whatever side you are in. So tell me in the comment section and let us link up. Let's talk. It's not formal sana. Ni ile tu kujuliana hali msimu. Najua ka sisi hatuna watu wa kubonga bonga nao sana. So wale hatuna, so let's link up, tujuane, to hang up, tunaweza hata panga ka place, ka event ama place tupatane, tujuane. People, like let's change that narrative ya kusema oh, fake friends or whatever, or you feel lonely, you are introvert, you say, or you just want to stay indoors or whatever. 2026, wacha tu change narrative. Tukifika December time like this next year, manze tutakuwa tumebuild, yeah? Tutakuwa tumebuild wale wase, yeah? Najua people wenye wame learn how to be alone, they are strongest. They are the strongest people who have mastered of being alone. Not lonely, but alone. Yeah, there's a difference, eh? You can be alone, but you're not lonely. Yeah? Yeah, sasa ni podcast tunachapa hapa hivyo, na wacha tuchapiane alafu tuelezeane pale. Hii ni Podcast for Impact. My name is Samuel and welcome. Yeah, Wamarekani ndo wananiita Samuel. Pale hivyo hapa Kenya tumefunzwa ati inaitwa Samuel. Kuna mlami niliambia ati naitwa Samuel. Nakwambia nilirudia hiyo jina mara 10 karibu ni mpaka mara ya mwisho nilimwambia kaa nimeudhika. Mwambia kaa nimeudhika bana before ni learn there's a difference. Sisi tumesoma hii Kenya tunasoma na British English, American English ni different. So wao wanaitamka Samuel. My name is Samuel. Samuel. Ni kama ile jamaa anatangaza Citizen anaitwa Emmanuel Donyo, Emmanuel Donyo, Dungu. Ona watu wanashangaa huyu jamaa ni kujifanya nini? Learn accent ni muhimu sana when you associate. Utajua, utaelewana na watu, watakuwa wakishangaa unasema nini. Si ile ya kujifanya ati umeenda Marekani unaongea na mapua for no reason. Ni perfect pronunciations of words. Hata umeona Larry Madowo amejifunza jifunza hiyo maneno na Lupita Nyong'o pale. Let's talk, let's have a conversation. I like you guys and I'm happy that tuna build network ya podcast na this day the future. Kama wewe hujaanza ku create, tafuta kitu unaweza create. Tuko hapa tutakusupport pia. Na mi pia mnisupport manzee, share na pale YouTube manzee. Enda usubscribe hapo, subscribe na ushare. Ukianza kitu make sure mimi niko ready kusaidia kushare as long as ni kitu constructive. Unajua siwezi share kitu manzee itaharibu tena ile network najaribu kujenga. So we jenga kitu, mimi niko hapa, I will support you na we pia will support. Like imagine tukibuild a pool of people wenye wana come together to build one another. Imagine whole year tunaanza 2026, tuanze a group of people, network of people wenye wanasapotiana. Wacha hii wivu ile. Hii wivu ondoa kabisa. Gava haita ondoa siasa, ondoa politics, haitakusaidia. Nini nini hizo hazitakusaidia. Saa hii ni ku create something of value yenye itakuletea do. Na hii content creation in the future. Podcasting, na that's unaona a lot of media people wameanza podcasting. Hata stations zenyewe, NTV wameanza yao, hii Fixing the Nation. Nani wengine? I don't know. Kuna wengine wameanza wengi, but Content creators, influencers, umewaona wengi wameanza, eh? And they are doing that because this is the future. Kama huna equipment, anza na simu yako tu. Anza na simu yako, tafuta tu ka ring light, weka tu ka stand, chapa content. Chapa content. Tukianza, imagine kila msee hapa hivo saa hii mwenye ananiwatch saa hii, tukianza content na tunapushiana, tunapushiana. Ukiweka na share, nikiweka na share. Imagine for one year, all of us, they will have monetized their channel. Imagine. But kitu yenye inamaliza Wakenya sana ni wivu. Ukiondoa wivu, utajua tu mko si compete. YouTube iko hapo inalipa kila msee. Na ni kubwa, ni international. Hawawezi maliza do. Iko hapo. But kitu yenye inamaliza Wakenya ni wivu, kuonea wengine wivu. Unaona influencers unataka warudi chini waanze kuhangaika. Kila mtu anaweza tajirika. Na this, imagine COVID ilikuja ikalainisha kila msee, na hapo ndio kila msee tulianza on the flat surface together. Saa hii time COVID iliisha, ujaanza kucreate, wewe uko hapo kwa comments ukitusiana, ukitusi ati yo mambo na tribe, sijui nini, mambo na wanasiasa, sijui huyu anataka ngapi, miaka ngapi, huyu anataka ngapi. Wewe don't bother na politics. Wewe enda uvote, uvotie mwenye unataka, hiyo iishe. Usitusi mtu juu ya politics, usitusi mtu juu ya ile religion ana worship. Ukifanya hivyo, enda ChatGPT, chukua content, chukua simu yako, chukua light, post your content and let everyone kwa hapo kwa comment section ana support. Anaenda YouTube, ana share, ana subscribe. Within one year utaona ile growth kila msee atakuwa naye. Hii nasema like hii video na I'm doing this on 22nd December 2025. Mark my words, on 22nd December 2026, inshallah, God akituweka hai, tutakuwa tumemonetize. Kila msee aende aunde channel. Kama uko naye share, tutasaidia kushare, tuna share, tunatengeneza pool of friends, pool of networks. Achana jina friendship is overrated. We are using the word networks. Nowadays ni networks. Friends, achana na friends, actually ndo wanakupoteza. Friends ndo wasaliti. Wanakusaliti, wanakuwekea mchele, wanakuwekea poison, jina friendship is not a good term to use nowadays. Iko overrated sana because those are the kind of people wenye wanakuchunguza chini. Yeah, network is a term. Inatumika corporate kwa kila pahali. Yeah, tutafuta connections of networks. Una network, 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 network through all those social media, TikTok, Instagram, TikTok, Instagram, YouTube, Facebook. Facebook monetization iko, but now hatujaanza content kufanya monetization. Content iko na value. Na sasa hiyo ukifanya kitu inaleta, ina teach, ina impact, ina entertain, ina educate. No, nothing else. Ni kumonetize tu. So mimi ndo naanza na hope mwanze tutasaidiana pale pale YouTube. Sasa naona nimefikisha 35 subscribers pale. So nimekuambia, and I prophesied because I'm going to put more work. 22nd December 2026, inshallah itakuwa monetized. So let's do that. Yeah.
Yeah, na ujue tuko hapa ku impact families na needy families manze, ile kidogo tunapata tunasaidiana. Hiyo ndio my vision. So whatever small I get, I share with the needy families. Sahi sijaanza kupata pata hivyo, but I hope kiendaenda tu once in a while kuna wale wase wanarushanga kidogo kidogo. Kiendelea tutakuwa tukifanya makubwa. I'm building a website as well. I'll be showing, I'll putting those pictures and everything what we have done. So that's part of website iko almost. Wacha turukisha mwaka inshallah, alafu mambo itakuwa. Let's build this network, eh? Yes. Yes, tell me how you're feeling right now. Christmas iko karibu, huna marafiki. Mi niko hapa. Una watu ama nini, what's going on? The pressure iko kila pahali, kazi nini. But we create, tuko na hii for free. Create, tafuta tu ka nini, simu niko sure uko nayo, unaingia mneti, una watch tu politics, una watch tu ma content creators wengine wakicreate wakipata do. Ukiwa as you watch, you make sure hizo platform pia zinakupe pesa. Si kuweka bundles alafu unamaliza tu pesa. Weka bundles na unapata do. Si hii ingine ya forex whatever, me I don't know about that. Me I know content creation inalipa. So start creating, and that is a gold mine. The gold mine. Yes. Yeah, let's connect. Let's see you in the next video coming up shortly. My name is Samuel, and welcome to Podcast for Impact. Merry Christmas, Merry Christmas. Yeah. Nilikuwa nimesahau mazee. Oh, yeah. Sisi hatukumbuki Merry Christmas juu we don't give a shit about it. Yeah, creating.